Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Naam, ikiwa ni siku ya Jumatano, tarehe ni 5 mwezi ni wa 4, mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani naanza kukufungulia kurasa na gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba huyu si mwingine bali ni Waziri Ummy asema Tanzania salama, Marburg imedhibitiwa. Huku nako TRA ya kusanya shilingi 5.9 trilioni Januari hadi Machi. Okay, naam. Hapa inasema kwamba majaji wastaafu washauri mahakama ichunguze vifo tata polisi gerezani. Ukabudi ataka waathirika ubakaji wafidiwe. Okay, hao ni majaji wastaafu washauri mahakama ichunguze vifo tata polisi na magerezani. Katika ripoti ya CAG Madudu, fedha za uviko 19 yabainika, magari vifaa tiba vya mabilioni havionekani na CAG ashauri vitafutwe. Hivyo bunge nako wabunge wapigilia msumari, wataka wabadhirifu wabanwe. Okay, hayo ni Madudu, fedha za uviko 19 katika ripoti ya CAG kubaini. Huku nako bei za petroli dizeli za shuka. Hizo ni bei za petroli na dizeli za shuka. Okay, Nipashe Mwanga wa Jamii katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa linatujuza kwamba watu 500 wawekwa karantini ugonjwa wa Marburg. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Nipashe bado inatupasha kwamba majaji wastaafu wataka kupunguzwa mamlaka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Okay, naam. Katika yaliyomo yamo utapata taarifa hii kuhusu spika ashauri magari kuruhusiwa usiku, pia kaya 20 za kosa makazi kule Musoma. Hiyo ni baada ya mvua zinazoendelea kunyesha zimesababisha kaya 20 katika kijiji cha Kusenyi kata ya Sunguti wilaya ya Musoma. Okay, hiyo ni kaya 20 za kosa makazi kule Musoma kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Okay, huku nako bunge la mpongeza rais kwa kuimarisha demokrasia na diplomasia. Huku nako baba adaiwa kumchoma mtoto madai kuiba shilingi 5,000. Okay, naam. Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Mayele amesema nina deni la kutetema Simba Sports Club, aweka kando mechi ya FA Cup, asema lengo ni kumaliza msimu akiwa ameifunga. Okay, kunako Simba yafunguka maficho ya Mkude. Okay, naam. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti ambalo hapa mezani lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele najuza kwamba TMA yatabiri ongezeko la vunga la mvua Mei na Juni. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Kunako wabunge wacharuka wizi fedha za umma, wampongeza Rais Samia, demokrasia, uchumi, utawala bora, waipa serikali mabilioni Benki ya Dunia IMF. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Hapa hapo Majaliwa asema TAMISEMI malizeni sera ugatuzi madaraka. Okay, naam, taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Pia hapa Dr. Tulia asema serikali itafakari kuzuia mabasi usiku. Taarifa nayo utaipata ukurasa wa 2. Naye Waziri Ummy asema hakuna ongezeko wagonjwa wa Marburg. Okay, naam, na TAMISEMI nayo yapata kibali kuajiri watu 4793. Okay, naam, inapendeza. Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa anasema kwamba Shilole awang'ata sikio wafanya biashara. Ni vipi imekuwaje? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata gazeti lako la Habari Leo upande wa michezo na burudani. Hapa anasema EF Yasema tutaifunga Simba mechi zote. Okay, au ni Ihefu wasema wataifunga Simba mechi zote. Huku nako wapinzani Simba Yanga leo. Okay, naam. Majira, gazeti huru la kila siku ndo nalo hapa mezani yenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba mbunge awataka kulinda maadili wazazi. Okay, huku nako Zanzibar wakumbushwa kumuenzi hayati Karume, nao viongozi wa Kenya wapongezwa kwa kukabili mazungumzo. Okay, naam. Hapa ni maelekezo ya Samia yaongeza mapato TRA ya kusanya shilingi trilioni 5.9 miezi mitatu mwitikio uliopita, kodi kwa hiari waongezeka, yasisitiza matumizi ya EFD. Okay, naye Halima Mdee awachongea madedi. Hiyo ni mbunge wa viti maalum Halima Mdee ametaka serikali kuchukua hatua kwa wakurugenzi wote ambao walifanya wilaya zao zinashindwa kurudisha fedha za mikopo ya 10%. Huyo ni Mdee alitoa hoja hiyo jana alipokuwa akizungumza awali na kuongeza kwa ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu upotevu mkubwa wa fedha hizo. Alisema taarifa za mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG katika ukaguzi wake umebaini kuna mapungufu makubwa ambayo kwenye mkopo hiyo. Okay, naam. Okay, naam. Majira tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kwamba wapinzani wa Simba Yanga kujulikana leo. Hiyo ni draw ya kafu kufanyika saa 3 usiku. Okay, Yanga yaichimba mkwara mzito Geita Gold. Naam, okay, naam. Uhuru kweli daima ndo gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba miaka miwili Rais Samia madarakani, wabunge wakoshwa ukuaji wa demokrasia na diplomasia, pia wasifu kuimarika kwa utawala bora, huku fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo zikipelekwa kila kona nchini. Hivyo wasisitiza kuendelea kumuunga mkono kuhakikisha taifa linaendelea kuwa moja lenye maendeleo na mshikamano. Okay, hapa katika habari picha, huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na mbunge wa Mbulu vijijini Flatei Massay mbungeni jijini Dodoma siku hiyo cha jana. Huku nako kishindo cha mkusanyo TRA ya kusanya trilioni 5.9 katika kipindi cha robo fainali cha robo mwaka huu. Kumrazi. Aha. Haya, Uhuru tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Klopp bado yupo sana kule Liverpool. Huyo ni kocha Jurgen Klopp amesema bado yupo sana na hana mpango wa kuondoka kikosini, japokuwa wanapita katika kipindi kigumu na kutokana na matokeo wanayoyapata katika msimu huu. Okay, naam. Hapa nasema kwamba wasanii 10 jukwaa moja siku ya Pasaka. Hii ni vita Simba Queens, Fountains na Geita hii leo. Huku Simba Yanga Sports Club mtegoni hii leo, Morrison Fiti kuivaa Geita kwenye FA. Okay, naam. Jumatano hii ya leo, Raia Mwema, muungwana ni kitendo, kwenye habari kuu zake kabisa hapa kurasa zake za mbele natujuza kwamba kishindo cha Samia kutikisa mashirika. Okay, hiyo ni baada ya ripoti ya CAG kuibua madudu upole huruma zake wasimchukulie poa wizara na taasisi nako bado kwa moto. Okay, naam. Huku nako polisi walioiba fedha za mazishi kizunguzungu. Okay, polisi walioiba fedha za mazishi kizunguzungu. Okay, naam. Jumatano hii ya leo, Raia Mwema tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, ila tujuza kwamba hata Mo Dewji Kutumia pesa kutokana na uwezo wake. Ni vipi imekuwaje? Tufanye pia kiundani zaidi tutaipata ukurasa wa 19. Hapa sema utani wa Simba Yanga usipewe nafasi Stars. Okay, utani wa Simba Yanga usipewe nafasi Stars. Wa Machinga sauti ya wanyonge, kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba mahakama yaingilia kati kuungana kwa Tanga na Twiga Cement, hivyo yaweka zuio tume ya haki na ushindani wa kibiashara kuendelea na mchakato wa kuimilikisha kampuni ya saruji ya Tanga kuwa chini ya Twiga. Hivyo yatoa rai kwa tume hiyo na wamiliki wa makampuni hayo kuacha mara moja mchakato huo mpaka shauri la misingi litakaposikilizwa. Hivyo kwenye shauri hilo jumla ya walalamikiwa watano wahusishwa kukaidi maamuzi ya awali ya mahakama. Okay, nam, inapendeza. Wamachinga tukizo nyuma pande michezo na burudani hapa tunajua kwamba Mgunda akabidhiwa show ya dabi tarehe 16. Okay, mwana spoti kata kiu ya michezo na burudani inatujuza kwamba Robertinho asema tuna siku 9 za kibabe, aanza mtiti na mikakati mizito, bila kusahau wiki ijayo katika ASFC Ijumaa Aprili tarehe 7 ni Simba versus Ihefu ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni, bila kusahau Copa del Rey leo usiku ni Barcelona versus Real Madrid ambao mtana itapigwa saa 4 kamili usiku. Huko nako draw ya robo, Nabi asema tupeni huyo, azitoa USM Rivers azifanyia udukuzi. Okay, kumsonda ni moto utawaka hapo mbele. Hiyo ni leo ndiyo siku ya draw ya mechi za robo fainali za kafu msimu huu. Okay, nam huku nako Okra aibuka aomba jezi Yanga. Okay. Okay, nam. Hayo ndio magazeti yetu siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 5 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2023. Napenda kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa kuanza kusoma hivi vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.